Mkwanja atakaokuwa anavuta Ibrahim Ajibu kwa maana ya mshahara ndani ya kikosi cha Simba umetajwa ama umewekwa wazi ama umewekwa hadharani kwa sasa, lakini pia mzee Akilimali amezungumza exclusive juu ya ujio wa Ibrahim Ajibu ndani ya kikosi cha Simba. Exclusive hiyo na kufahamisha hapa ni kitu gani ambacho amekizungumza mzee wa baraza la wazee kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, mzee Akilimali. Mimi ni Johnny Martin. Fuatana na wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na wapo kwenye orodha ya wale watu ambao wanaweza kupata taarifa hizi kila wakati na kila siku, basi nawe jiunge nao, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Sasa ngoja nikufahamishe taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kubwa zaidi, ni kuhusiana na tetesi ama kuhusiana na usajili ambao unaendelea. Ibrahim Ajibu still anazungumziwa kwa maana kwamba ameteka vichwa vingi vya habari, na hii ni baada ya kusaini ama kuwa mchezaji rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, japokuwa haikuwa na raha kwa mashabiki wa Yanga baada ya Simba kuweza kumtambulisha rasmi Ibrahim Ajibu kwamba amerejea Msimbazi. Simba imemfanyia kufuru nahodha huyo wa zamani wa Yanga, ambapo kila sekunde atakayokuwa akipumua, hata kama atakuwa amelala nyumbani kwake, watamlipa. Iko hivi, dau ambalo walilitoa Simba kwenda kwa klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kumsajili Ibrahim Ajibu ni shilingi milioni 80, kwa maana ya kwamba milioni 80 ndizo ambazo zilikuwa pesa za usajili. Kwa hiyo hii ni kufuru ambayo Simba pia wameweza kuifanya, lakini mshahara wake ambao atakuwa analipwa kwa kila mwezi ni shilingi milioni 5. Maana yake ni kwamba kwa mwaka ataingiza kiasi cha shilingi milioni 60, na hii inamaanisha kwamba kila wiki mshahara wake ndani ya kikosi cha Simba utakuwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 1,250,000 za Kitanzania, ndizo ambazo pesa atakuwa akilipwa kwa wiki, ambazo ni sawa na shilingi 166,700 kwa siku. Hiyo ni nje na posho za mechi kama timu ikishinda au kuweza kutoa sare. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Magori amesisitiza kwamba wiki hii ndiyo mshtuko mkubwa kwenye usajili wao, ingawa hawajaweka wazi ni nani ambaye atafuata kwenye usajili ama ni mchezaji gani ambaye anafuatia kwenye usajili ambao wataufanya ndani ya klabu hiyo. Sasa baada ya Simba kutangaza dau ambalo atakuwa akilipwa mchezaji huyo, namzungumzia Ibrahim Ajibu, katibu wa baraza la wazee Yanga Ibrahim Akilimali ameibuka na kuzungumzia kufunguka exclusive kuhusiana na mshambuliaji huyo ambaye anasema kwamba alikuwa ni kirusi ndani ya timu ama katika timu yao. Ajibu ambaye amejiunga na Yanga Ajibu ambaye alijiunga na Yanga kwa msimu 2017 2018, wakati huo akitokea katika timu ya Simba kwa maana ya misimu miwili iliyopita, na akaisaidia Yanga kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Yeye alimaliza kuwa kinara wa asisti akiwa na asisti 17, lakini pia akifunga mabao yake 7 kwenye klabu ya soka ya Yanga. Mzee Akilimali akizungumza exclusive amesema kuwa Ajibu alianza kucheza Simba, hivyo si ajabu kumwona akirudi katika timu yake hiyo, lakini anafurahi kwa kuondoka kwake kwani alikuwa hana mapenzi na Yanga. Na mnukuu anasema hivi: Ajibu alianzia Simba, mimi sioni ajabu kwa yeye kurudi huko. Kwanza nimefurahi kwa kuondoka kwake, kwani sasa hivi Yanga tunachofanya ni kukata mti na kupanda mti. Ajibu alikuwa kama kirusi kwa Yanga, kwani alikuwa anacheza lakini sio kwa mapenzi. Mapenzi yake yote yalikuwa Simba, hivyo alikuwa kama kirusi kwetu. Ni washauri tu wanayanga kuwa wasisikitike kwa kuondoka kwake. Kitambaa cha unahodha kinafaa kurejeshwa kwa Kevin Patrick Yondani, kwani ni mchezaji mzuri. Mimi nilimshangaa kocha Mwinyi Zahera alipomvua unahodha na kumpa Ajibu, lakini hakutaka kuingilia, kwani tulijua mwalimu atakuwa ameona kitu. Amezungumza exclusive mzee Akilimali wakati alipozungumza na moja kati ya chombo cha habari. Hivyo ndivyo ambavyo amesema kwamba amefurahishwa sana na taarifa ama amefurahi na kuondoka kwa Ibrahim Ajibu ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo anamtakia kila laheri, lakini pia mashabiki wa Yanga wasisikitike kwa kuondoka kwa Ibrahim Ajibu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo rasmi sasa Kelvin Yondani atakuwa nahodha wa kikosi cha Yanga kwa mujibu wa mzee ama kwa mujibu wa katibu wa baraza la wazee la Yanga Ibrahimu Akilimali amesema hivyo kwamba kitambaa cha unahodha kinafaa sasa arejeshewe Kelvin Patrick Yondani ambaye alikuwa nahodha wa klabu hiyo hapo awali kabla ya Ibrahimu Ajibu kupewa kitambaa cha unahodha. Maoni yako ni yapi kuhusiana na exclusive ya mzee Akilimali kuhusiana na Ibrahimu Ajibu na kusema kwamba alikuwa kirusi ndani ya klabu ya Yanga? Hebu andika maoni yako na mimi nitapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuyaandika. Lakini asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia na bado wanatuamini kupitia Voice Kitaa TV. Ili uwe kwenye orodha ya watu ambao wanafikiwa na taarifa hizi, basi subscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na rafiki. Mimi ni Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.